Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi A wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na nje ya bara la Afrika ni mchezo wa kundi A, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya CS Constantine wakiwa katika nchi ya Algeria wakiwaalika Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2024. Kinachovutia katika mchezo huu, CS Constantine waliweza kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini nchini Tunisia dhidi ya CS Sfaxien, lakini Simba nao pia waliweza kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza katika ardhi ya Tanzania dhidi ya FC Bravos do Maquis ya nchini Angola. Kwa hiyo tunaona wale vinara wa kundi A wanakwenda kukutana kwa sababu wote wametoka kupata ushindi. Kwa hiyo mshindi atakwenda kukaa juu ya mwenzake na atakwenda kuongoza kundi A, na Simba malengo yao ni kupata ushindi ama kupata sare angalau alama moja wakiwa nchini Algeria. Kwa ndio maana mechi inavutia kweli kweli, hususan jinsi ambavyo mnyama Simba anavyokuwa katika mawindo yake kwa sasa chini ya mtaalam Fadlu Davids. Kwa tunaona kunako msimamo wa kundi A, Simba wapo katika nafasi ya kwanza na alama zao 3. CS Constantine wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 3. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi dume ambayo inakwenda kuwakutanisha Giant Simba kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki, yani nchi ya Tanzania dhidi ya klabu ya soka ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuweka hadharani kikosi kamili ambacho kinaondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Algeria, kwa sababu Simba wanatarajia kuondoka nchini Tanzania siku ya Jumatano ya tarehe 4 mwezi Disemba 2024. Watakwenda pale nchini Algeria kupitia katika nchi ya Uturuki kisha kufikia katika ile nchi ya Algeria, na mara baada hapo watatoka katika uwanja wa ndege pale wa kimataifa wa Algiers, kisha watakwenda kuwafuata CS Constantine katika uwanja wao ama watakwenda kupata hotel. Sasa kikosi ambacho cha mnyama Simba kinaondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Algeria ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa magolikipa ni Aishi Manula, Musa Kamara Pinpin aka Spiderman, lakini kuna Ali Salim Katoro. Eneo la defenders ama mabeki, Simba wanaondoka Shomari Kapombe, Kelvin Kijili, Mohamed Hussein Tshabalala, Valentin Nouma, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue na Abdurazak Hamza. Eneo la midfielders ama viungo sambamba na mawingo washambuliaji, Simba wanaondoka na Augustino Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, Awesu Ali Awesu, yu mchezaji Joshua Mutale, Edwin Balua, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Prosper na Ladack Chasambi. Lakini katika eneo la washambuliaji kuna Steve Mukwala, Valentin Mashaka na Leonel Christian Ateba. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kikosi cha mnyama Simba ambacho kinaondoka nchini Tanzania kuelekea katika ardhi ya pale nchini Algeria. Kwa upande wa wachezaji ambao Simba wameweza kuacha katika jiji la Dar es Salaam ni David Kameta Duchu, mchezaji Saleh Karabaka na mchezaji Yusufu Kagoma, ambapo tunaona kwa upande mwingine Yusuf Kagoma yeye ana majeraha ambayo bado yupo chini ya uangalizi wa madaktari. Lakini kwa upande wa Saleh Karabaka sambamba na mchezaji anayofahamika kwa jina la David Kameta Duchu hapo katika mpango wa kocha mkuu Fadlu Davids. Lakini bila kumsahau Golikipa Hussein Abel naye pia hayupo katika mpango wa kocha, lakini tunafahamu wote Simba wana mchezaji Elie Mpanzu, yeye bado hajaweza kuthibitishwa kuitumikia Simba mpaka pale ambapo itafika tarehe 15, naye pia ameweza kuachwa katika jiji la Dar es Salaam. Bila kumsahau golikipa Ayubu Lakred naye pia hakuweza kuweka katika system na anauguza majeraha yake, kwa hiyo naye pia Simba watamkosa. Kwa hiyo tunaona Simba wameelekea nchini Algeria na kikosi ambacho tumeweza kukutajia.